Thumma yukabbira, kisha ataleta takbira ya ngapi itakuwa? Ya pili. Wayusalli ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na atamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifia gani anasalia? Kaifia zote zilizokuja kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam zote zinafaa hapa. Kila kaifia iliyothibiti kwamba hii ni salatu nabii sallallahu alayhi wasallam yafaa kusalia hapa. Sio lazima iwe khas salatu ibrahimia. Yoyote iliyokuja na ikathibiti kwamba hii ni sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yafaa kumsalia katika takbira ya pili. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira ya tatu, wayad'u lilmayyiti, atamuombea maiti. Fayaqula, atasema Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ewe Allah samehe wale walio hai kwetu na wale wafu kwetu, wasaghirina wa kabirina, wadogo wetu na wakubwa wetu, washahidina wa ghaibina, waliokuwepo hapa na waliokuwa hawapo hapa, wadhakarina wa unthana, wanaume na wanawake. Allahumma man ahyaytahu minna, ewe Allah yule utakayempa uhai kati yetu sisi, fa ahyihi ala alislam, mpe uhai juu ya kuithibitisha Uislamu wake. Wa man tawaffaitahu, na utakayemfisha, fatawaffahu ala aliman, mfishe katika iman. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe yeye mayiti, warhamhu, na umrehemu, waafihi, na umwepushe na kila balaa, waafu anhu, na upitilize uyaache na kuyasamehe yale aliyofanya kutoka kwake. Wa akrim nuzulahu, na ukirimu uteremko wake katika kabri lake. Wa wasi' mudkhalahu, na panua kabri yake ndani mwake. Waghsilhu bilma'i wathalji walbarad, na muoshe kwa kumtakasa dhambi zake kwa maji, theluji na barad. Wanaqihi minadh-dhunubi, na msafishe kutokana na dhambi. Kama yunaqa ath-thawbu al-abyadu, kama inavyosafishwa nguo nyeupe, minad-danasi, kutokana na doa. Allahumma la tahrimna ajrahu, ewe Allah usituzuilie ujira wake. Wala taftinna ba'dahu, wala usitufitini baada yake. Waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na yeye. Wa in kana saghira, na ikiwa huyo aliyekufa ni mdogo kabla ya kubaligh. Qala ba'da ad-du'a al-'am, atasoma baada ya dua ya am ya ujumla, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina al-'am. Allahumma ij'alhu faratan liwalidayhi, ewe Allah mjalie yeye ni mtangulizi kwa ajili ya wazazi wake wawili. Wa dhukhra, na ni hakiba kwa wazazi wake wawili. Wa shafi'a, na ni muombezi mujaba, mwenye kukubaliwa uombezi wake. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, ewe Allah zitie uzito kwa sababu yake yeye mizani za wazazi wake wawili. Wa a'dhim bihi ujurahuma, na ufanye mkubwa ujira wa wazazi wake wawili kwa sababu yake yeye. Subra yake wamsubiria wazee, basi Allah wape ujira mkubwa hao. Waj'alhu fi kafalati Ibrahima, na Allah mjalie yeye awe katika dhamana ya Ibrahim yaum alqiyama. Waqihi birahmatika adhab aljahim, na muepushe huyo kwa rahma zako na adhabu ya jahannam. Hizi ni dua zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza kuhusu dua hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la dua ni wasi, inasomwa hii na ziada, kithirisha zaidi dua, kwa sababu almayit katika sala anayosaliwa anahitajia dua kwa wingi. Kwa takbira ya tatu kithirisha dua alayhi, juu yake, muombe dua lahu, okay, muombe dua nyingi zaidi. Mimi sijui dua kwa Kiarabu, nafanyaje? Nasema ahlul ilm, kwa lugha yako, kwa lugha yako, Kiswahili. Sisi tumeeleza hapa, nakumbuka, kwa Kiswahili muombe dua.
Lakini kilicho martaba ya kwanza ni kumwombea dua maathur zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huzijui maathur, wajua Kiarabu chako kwa Kiarabu unachokijua wewe, hujui pia kwa Kiarabu kwa Kiswahili. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili imekuja kwa alha alghaib, Allah maghfir lahu, mwanamume. Jakiwa mwanamke, wapo na wachona nasema yafaa kubadilisha dhamiri, Allahumma ighfir laha kama ni mwanamke, kama ni wengi Allahumma ighfir lahum. Na ikiwa hii taghyir ya dhamair haujui, kubakisha Allahumma ighfir lahu warhamhu pia yafaa, sababu al-aslu an-niyya, innama al-a'malu bin-niyyat. Nia yako ni kumwombea dua al-mayyit al-mawjuda au al-janaza al-mawjuda, ile jeneza ambalo ipo pale maiti yule. Kwa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, qasadta, bas mtosha hiyo. Thumma yukabbiru wa yusallima, kisha ataleta takbira ya nne na atatoa salamu, ambayo tumesema wana wachuoni wameonelea kwamba pia katika takbira ya nne unaweza ukaomba dua. Na hapo walisema pia unaweza ukaacha kuomba dua, al-amru wasi', jambo lipo pana. Takbira ni nne, kizimekuja zaidi ya nne, imekuja vile vile takbira tano, imekuja vile takbira vile vile ameza nane ndio hamna, yani kuna saba nane hamna, kuna tisa moja kwa moja, sawa. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi yeye akatoa maelezo mengi, kisha akasema kilichobakia ni nne na tano, lakini asli ya takbira ni takbira nne, ni takbira nne. Zikiletwa tano jambo hilo lisikushangaze, lakini asli ni takbira nne, na zote zilizobakia ni dua, zilizobakia ni dua. Hapo hakuelezea namna ya kuweka jinaza ikiwa zaidi ya moja. Ikiwa zaidi ya moja jinaza zilikuwaje? Mtu mmoja nipe maelezo vizuri kwa mfumo huu. Tuna wanawake wawili wamekufa, mmoja mtu mzima, mmoja hajabaligh, mdogo. Tuna wanaume wawili, mmoja mwanamume mtu mzima, mmoja mtoto mdogo hajabaligh. Abul Fida, mtu wa maelezo tutawekaje hizi jinaza nne? Bi sautin ali. Nirejea tena. Jeneza zipo nne, mbili za wanawake, mbili za wanaume. Mwanamume ni mtu mzima na mtoto mdogo, kadhalika wanawake ni mtu mzima na mtoto mdogo. Jazakumullahu khaira. Hiyo ndo namna ya kuweka jinaza ikiwa zaidi ya moja. Na ikiwa ni moja, upande wa mwanamume imamu anakaa usawa wa kichwa cha maiti, na ikiwa jinaza ni ya mwanamke imamu atakaa katikati, na sio sehemu ya kifua, ni katikati ya mwanamke. Sawa. Naam. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من رجل مسلم يموت, hapatapatikana mtu yoyote Muislamu atakayekufa, fayaqumu ala janazatihi, wakasimama kuiswalia jinaza yake, 40 rajula, wanaume 40, la yushrikuna billahi shay'a, watu ambao hawana sifa ya shirki, hawajamshirikisha Allah chochote, illa shafa'ahumullahu fi, isipokuwa Allah huwajalia wale wanaosalia ni waombezi kwa huyo, yani dua zao ni makbul kwa huyu mayit. Sharti la yushrikuna billahi shay'a. Mimi nikatoa maelezo katika hadithi kama mtakumbuka. Inatakikana usuhubiane na watu wema, kwa sababu maziko yako watakuja wale uliosuhubiana nao. Ukikaa maskani na wavuta bangi, watasema jamani, leo ustadhi katutoka, watakuja wavuta bangi. Sawa. Ukikaa darasani msikitini na tulabul ilmi, ukifa watakuja hawa ambao hawa madhan kwa wao la yushrikuna billahi shay'a. Sawa.
Ujue katika uhai wako unaosuhubiana nao ndio watakao kuzuru, watakao kufanyia ziara ukiwa mgonjwa, na ndio watakao kuja kukuzika na kubeba jeneza yako. Kwa kuwa makini marafiki ambao nao. Walidha qala alayhi salatu wassalam, la tusahib illa mu'mina, usimfanye rafiki isipokuwa aliyekuwa muumini. Rawahu Muslim. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida aljinazata, atakayeshuhudia jinaza, hatta yusalla alaiha, mpaka ikasaliwa, falahu qiratun, huyo atapata qirat moja. Haya, man shahida aljinaza, tukatoa maelezo kule na toa maelezo na leo. Muradu maneno haya, atakayeshuhudia jinaza kutoka sehemu ambayo jinaza imeandaliwa, kama ni nyumbani kwake au nyumbani kwao, yupo pale, akatoka nayo pale, akafatana nayo mpaka masjid. Napo alosema pale msikitini, yeye akaenda akaikuta jinaza, fasalla alayhi, akaisalia, falahu qirat, atapata qirat moja. Qirat ni nini? Atatoa maelezo mbele. Waman shahidaha hatta tudfana, na atakayeshuhudia mpaka ikazikwa, akatoka msikitini pale wakaenda mpaka makbara. Kwa sehemu zote mbili yalikuwepo, kwenye kusalia na kwenye makbara. Hatta tudfana falahu qiratani, atapata qirat mbili. Qila wa mal qiratani, wakasemwa ndio nini hiyo qiratani? Qala mithlu aljabalain al'azimain, mithili ya majabali au milima mikubwa miwili. Haddul qirat, hakuna haddul qirat katika lugha ya Kiarabu, hakuna haddul qirat. Ma maana alqirat? Ma fi hadd. Amma mfano wake na makisio yake, mithlu aljabalain al'azimain, mfano wa ujira majabali makubwa au milima mikubwa miwili. Kwa maana ni malipo makubwa anayopata Muislam atakayeshuhudia jinaza. Muttafaqun alayhi. Kwake pia nayo ni ibada kwake hili jambo. Wanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yujassasa al-qabru, na amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kupakwa chokaa kaburi. Tajassus ni kupaka chokaa, kupaka rangi, kutia tiles kaburi, kulipamba kaburi haifai, bali kulijenga hilo kaburi haifai. Binaul qubur haifai kujengea makaburi. Tulitoa hotuba hapa msikitini hapa. Wa an yuq'ada alayhi, na wala haifai kulikalia kaburi. Wa an yubna alayhi, na kujengewa kaburi lainuliwa kwa kiwango gani? Wasma shibri moja, shibri ndio hii shibri, inawezekana ikawa ni shibri, lakini tutakeni Abu Sud wasemaje? Ni hii nyanda moja. Alhasil ni kiwango kidogo ambao al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ametoa maelezo kama ni ule mchanga ambao kwenye ule mwana wa ndani unaotolewa ambao hukaa ile mayit, ule ndio uzidi. Kwa ni sehemu ndogo tu inayozidi. Utasikia watu yote haki yake, yote haki yake hiyo. Lete lete yote haki yake hiyo. Haki ya nani? Haki ipi? Tukishainua kaburi limeshakaa sawa, basi atosha, lolobakia usilobakia. Kwa lazima tufukie hilo kaburi. Tunaweka jiwe upande wa mbele na upande wa nyuma, upande wa mbele tu peke yake imetosha, kama ni alama kwamba hapa pana kaburi, ili sio iabudiwe hii kwa ajili tu ya kupewa ihtiramu, sikakanyagwa, ndio asali kale jiwe, na sio kwa kamibono. Mibono tupilia mbali. Leta mbono mtu mwambie mzee tulia, kaa pembeni. Kama si maziko yako achana nayo. Sawa, sio kusababisha faudha sehemu za makaburi. Lakini hii ni maiti yetu, tuna mamlaka nayo, msiweke mambo ya bidhaa. Umekwenda tu kwa rafiki yako, jamaa zao wanafanya mambo yao, wasa kuzungumza umepewa, zungumza, lakini usifanye faudha, usifanye vurugu katika sehemu za makaburi.
Rawahu Muslim. Wa kana idha faragha min dafni almayyit waqafa alayhi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokwisha kuizika mayit husimama pembezoni mwa ile kabri, waqala, na huambia istaghfiru li akhikum, mtakeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na muombeeni yeye thabat katika kujibu maswali atakayoulizwa, fa innahu alana yusal, kwa sababu yeye sasa hivi anaulizwa katika yale maswali au fitnatu alqabri, maswali ya kaburini. Rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Hakim rahimahullahu ta'ala. Kadhalika hapa pamethibiti vile vile katika sunna kutoa kalima, lakini sio wajib katika hilo. Kinapendezeshwa kutoa kalima kama ambavyo tumeona katika ahkamu aljanaiz, ar-Rasul alayhi salatu wassalam alikuwa anatoa baadhi ya siku kalima ili yukhawifu ummata, akihofisha umma juu ya safari hii, kwamba ni safari ambayo inawajibika kila mmoja hii. Kwa watu wahimize katika jambo la kujiandaa na mait, kutekeleza sala na kadha na kadha na kadha. Wayustahabbu ta'ziyatu al-musabi bil mayyit, na panapendezeshwa kumpa pole, kumtia nguvu yule aliyesibiwa na mayit, kwa maana aliyefiliwa, kwenda kumpa pole, kwa maana kumwombea dua maiti mbele yake, kunamtia nguvu na kumpa maneno mazuri. Wa hadha al-amru wasi', na jambo hili lipo pana, kwa maneno yoyote ambayo wewe utahisi haya yatamfaa ndugu yetu huyu, kumtia nguvu. Hata kama labda anasomesha, yani mama wa Kiislamu amefiliwa na mumewe, anasomesha watoto wake na anasomesha ni wale mababa, babake na anasomesha, ukafika kumwambia kwamba mimi nitasimamia kusomesha watoto wote hao, ushamtia nguvu tayari. Nayo ni tazi kama watoto wako usio na wasiwasi, tutamsomesha. Mithili ya maneno ya Mtume sallam kwa mke wa Jaafar ibn Abi Talib, alipoambia kuhusu wale watoto wake kwamba atawasimamia, kamtia nguvu, ni taazia ile, kumwombea dua, Allahumma ighfir li mayyitina, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na mfano wa dua kama hizo, Allahumma a'dhim ajrahu, sawa, a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum faltasbir wa tahtasib, na maneno kama fanya subra ndugu yangu, haya yote yanatusibu na sisi, Allah atakulipa ajiri kubwa, na mfano maneno kama hayo. Na tumesema hakuna haddu muhaddad, kwamba lazima iwe ndani ya siku ile ile au siku tatu kabla. Siku yoyote kuendana naye waweza kumpa, na muda wote unahisi pana hitajia. Ushawahi kumpa taazia mathalan, amekaa siku amekaa naye anaanza kulia, labda atakuwa na machozi, umefanya nini? Amekumbuka mzee, pale pale anampa taazia, sababu anahitaji nguvu pale. Binadamu tumeumbwa na nafsi dhaifu. Yaqub alayhi salam alikuwa ni nabiyullah azza wa jalla, alipofarikiana na mwanawe Yusuf alayhi salam, ilimsibu ya kumsibu, hakukufuru lakini alihuzunika, tena huzni kali sana. Asema innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Sawa, kwa haya mambo yapo. Wabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-mayyit, na alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuililia mayit sio haramu kulia. Al-ainu tadma wal-qalbu yahzan, jicho lalia na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, hatusemi isipokuwa yamridhishayo Mola wetu. Hatuanzi kupiga mayowe, hatuanzi kulalamika kwa kuleta mashtaka kwamba kila siku mie naonewa kadha wa kadha, mzee wangu huyu ndiyo nguzo yetu, tutalishwa na nani? Na hivi tumesema maneno haya yanamuathiri nani? Mait anaambiwa kule, ndivyo alivyofundisha hivi kwamba wewe ndio unawalisha. Iko wapi ya Allah, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Iko wapi aya ya Allah? Uliwafanya nini watoto wako? Anaomba maneno makali kule, yuadhab kwa kulaumiwa. Lakini tunasema maneno ambayo Allah ameyaridhia, qaddara Allah wa ma shaa fa'al, kisha kutoka machozi, moyo unahuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, na masahaba alimwambia sio tukataza, akamwambia innaha rahmatun, ni huruma. Maa annahu, pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam laana an-naiha wal mustami'a, Amelani mwenye kupiga an-naih, mwenye kuomboleza kwa makelele, wal mustami'a, mwenye kupiga makelele kutaka kusikilikana. Mkodifieni sio hapa kuna mmoja anatuambia alikuwa na mazikoni shamba, soma kwenye gari ya shamba ile. Kwa kashuka, yeye kashuka na kuna maskoni kwenye gari ya shamba. Akashuka na wanawake wawili. Wakana wazungumza na wanawake, yeye ipo na yeye kwa ile njia wanakwenda, sababu mwelekeo ni mmoja. Wale wanazungumza. Sasa kufika kona ya kuingia kwenye hiyo nyumba, wanauliza mwanzo mwanzo mimi. Sasa wewe kwa walipopita pale, mamangu wewe. Yule ustadhi yupo, ustadhi wetu, mstadhi wetu wa sunna. Sema kwanza nikasimama nikashangaa. Kumbe mama alikuwa kama hivi. Pakelele tena pale hashikiki, azuiwe na hivi na hivi. Kadhib. وقال النبي صلى الله عليه وسلم زوروا القبور فإنها تذكر بالآخرة. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ifanyieni ziara makaburi, hakika makaburi yanawakumbusha akhira. Alikataza Rasul alayhi salatu wasallam jambo mwanzo juu ya ziara makaburi. Baada akatuambia tuifanyie ziara makaburi. Ikutoke tu wewe siku unaenda pale makaburini Kwerekwe unaangalia kwamba na mimi nitafika hapa. Rawahu Muslim. Wayambaghi liman zaraha, na yampasa yule ambaye analizuru makaburi, an yakula, kusema assalamu alaykum ahla dari qaumin mu'minin, amani juu yenu enyi watu wa nyumba za watu waumini. Wa inna, na hakika sisi insha Allahu bikum lahiqun, hakika sisi akipenda Allah nanyi tutakutana. Wayarhamu Allahu almustaqdimina minkum walmustaakhirin, na arehemu Allah kuwarehemu watangulizi miongoni mwenu na watakaokuja. Nasallallahu lana wa lakumul afiya, tunamuomba Allah sisi na kwenu awahifadhi na kila balaa. Allahumma la tahrimna ajrahum, ewe Allah usitunyime ujira wao, wala taftinna ba'dahum, na wala usitufitini baada yao. Waghfir lana wa lahum, na utusamehe sisi na wao. Nasallallahu lana wa lakumul afiya, tunamuomba Allah atupe sisi na nyinyi kutuhifadhi na mabalaa. Dua hii ni katika dua za anayekwenda makaburini. Pale kule imeandikwa pale, si ndio? Kiingia pale, kama ni mvivu wa kuhifadhi, ukifika pale angalia tusoma basi, lakini kitakiwacho hifadhi. Wa ay qurbatin fa'alaha wa ja'ala thawabaha li hayyin aw mayitin muslimin nafa'ahu dhalika wallahu a'lam. Wa ay qurbatin, na jambo lolote la ibada la kumkaribisha mtu kwa Allah, fa'alaha, litakalofanywa atakalofanya mtu, waja'ala thawabaha lihayyin au mayitin, akajalia zile thawabu zile kama ni hidayah kwa aliye hai au aliyekufa Muislamu, nafa'ahu dhalika, itamnufaisha. Ama hadha al-amr faqad tala al-kalam, maneno yamekuwa marefu ya Sheikh Albani rahmatullahi alayhi kwamba jambo hili halitamfaa isipokuwa awe ni mtoto wake aliyemzaa. Kiwa umemzaa mwenyewe mtoto wako, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a fasa'yu linsani wa kasbuhu waladuhu, mtoto wake ndo sa'i yake na kasbi yake. Kwa mtoto akiwa amezaliwa akakuwa katika dini akafanya ibada, ibada zote hizi zitamfika mzazi wake muda wa kuwa alisimamiwa katika sawa na alizaliwa na huyo mzazi wake. Ama kitakachomnufaisha maiti kwa asiyekuwa jamaa yake ni kulipiwa deni, sababu Abu Qatada alimlipia deni ambaye si jamaa yake, imethibiti. Kadhalika dua, kwa hadithi hii, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na dua sio kwamba kuna kaifia maalum, tukusanyike pamoja tuanze kugawa juzuu, tuanze kulishana wali mchana, kisha tuanze ya Jalali ya Jalali ya Latif ya la. Hapana, mambo hayapo. Hayo mambo ni mambo ya kishamba tena sasa hivi, sio mambo tena, si mambo ya kizamani, sababu zamani ni zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo ya hapa katikati hapa.
Palipoharibika. Kwa sisi tunasoma, tunarekebisha mambo, tutabikisha katika maisha yetu. Wallahu a'lam. Allah ni mjuzi zaidi wa tuliyotaja yote, min bidayati kitabi janaiz ila nihayati, walhamdulillah. Nilidhamiria kuimaliza yote kwa sababu nishasoma kwenye ahkamu janaiz maelezo marefu sana.